Asante sana. Hii ni mashine yetu tunaikabidhi kwa mteja ili ni jembe kwa ajili ya kufyeka nyasi ndefu au kuvuna mpunga au matawi ya mti. Niko hapa na bibi mkubwa amechukuliwa mashine hapa. Bibi mkubwa amechukuliwa mashine hii.
We mama unapostiwa we.
Wale walikuwa wanafanya kibarua kwa bi mkubwa, kibarua kimeota nyasi.
Kwa kutumia kisu hiki imara kabisa chenye mfumo wa msemeno, kuna kinakata matawi ya miti, miti midogo midogo, vichaka, shamba ambalo halijawahi kulimwa kabisa. Kisu hiki kikiingia kinakatakata, hakikati magogo, kinapunguza matawi ya miti. Lakini pia kuna kisu hiki kingine kidogo kinafyeka manyasi madogo madogo kabisa. Mashine unavaa mgongoni, haingurumi, ni nyepesi. Lakini mashine hii pia unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuvuna mpunga, inakata na kukusanya. Wakulima wa mpunga huko Ifakara na mikoa mingine, ukipata hii mashine unafeka asubuhi mpunga wako, jioni unafeka mpunga wa jirani. Inafeka na kukusanya. Spidi yako ndio itaamua ufeke kiasi gani kwa siku. Naona bana, mtoto mdogo, mtu mzima, rika lolote wanatumia mashine hii. Wale wenye vinyasi vifupi vifupi, shamba ambalo halina majani marefu, garden nyumbani, unapita na kisu hiki. Mashine inafungwa visu zaidi ya 20. Tukumbuke kwamba kuna mashine kubwa na ndogo, lakini sisi tunakupa visu vitatu kwa ajili ya kufyekea nyasi zako za nyumbani, garden, uwanja, unateleza tu. Mashine ni hiyo hiyo moja, inabadilishwa visu tu. Mashine hii ina uwezo wa kufanya kazi zaidi ya 20, lakini hili ni jembe lingine tunalofunga kwa ajili ya kupalilia. Unapalilia kwenye mahindi, kwenye maharage, migomba, mihogo, kwenye katani, popote ulipo, hakuna kuinama. Babu hadi mjukuu mnatumia mashine hii. Haihitaji akili kubwa, ni ya petroli. Ukipata hii mashine hakika utatengeneza pesa. Spare zote za mashine yetu tunazo, unaweza ukapata spare kwetu au ukapata kwenye maduka mengine. Hizi zote ni spare, hakuna kuogopa. Hapa tunafanya testing ya hii mashine kwa ajili ya kwenda kwa mteja. Hapa tunafanyia testing. Asubuhi unapalilia shamba lako, jioni unapalilia shamba la jirani. Inatumia mafuta kidogo, hii ni ya petroli, hakunaga ya diesel. Unakumbushwa kuna mashine kubwa na ndogo. Ikiwa ni kubwa inafanya kazi muda mrefu, wafanyakazi shambani wanapokezana, lakini ikiwa ni ndogo unakuwa unaipumzisha pia. Pesa ya mashine inaendana na uwezo wa mashine. Piga simu kwa maelezo zaidi.